Hapana budi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa ni wazima wa afya, kwani wenzetu wangapi na wangapi wanaitafuta fursa kama hii ya kupata afya iliyokuwa nzuri, lakini hawanayo. Kwa hiyo tusemeni alhamdulillah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya kwamba hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ithna ashara shahra fi kitabillah, ni miezi 12 katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwemo katika miezi 12 hiyo anatuambia minha arba'atun hurum, kuna miezi minne ni mitukufu zaidi kuliko mingineyo. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyonyooka. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa tambihi, fala tadhlimu fihinna anfusakum, anatuambia ya kwamba katika miezi minne hiyo mitukufu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu nafsi zenu. Waqatilul mushrikina kafa, na piganani nao washirikina kwa nyote, kama yuqatilunakum kafa, kama wanavyopigana nyinyi kwao, wanavyopigana nyinyi wao kwa wote. Waalamu, natambueni, aeleweni, anna Allaha ma'al muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, katika miezi minne hiyo mitukufu ukiwemo mwezi huu tulio nao Muharram, mfungo nne, katika miezi mitukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoitaja ukiwemo na huu kuna Dhulqadi ni mfungo pili, Dhulhijja ni mfungo tatu nao ndio ushapita, Muharram ndio huu tulio nao, na mwingine uko peke yake ni mwezi wa Rajab nao pia umeshapita. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na saha zangu leo nasema ya kwamba tujitahidini sana katika mwezi huu mtukufu kuyafanya yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia, na vile vile tueleweni ya kwamba tumeshapita katika mwaka 1443, hivi sasa tuko ndani ya mwaka 1444. Kila mmoja wetu ajiulize katika mwaka uliopita amefanya jema gani ambalo litakalokwenda kumsaidia kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja ajitathmini yeye mwenyewe katika nafsi yake, nimefanya kitu gani ambacho angalau kitapeleka dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda mbele zaidi. Na kama mimi nimekosea, basi yale makoseo yetu tuyaache tena, tusiyarejee tena. Hatujui ndani ya mwaka huu inawezekana mimi au wewe unanisikiliza hapa, Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari ameshatia saini ya kwamba huyu ukifika tarehe fulani mwezi fulani aondoke katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujitahidini sana kuyaacheni maasi. Tuko ndani ya mwaka mpya, tusifurahie tu kuingia ndani ya mwaka mpya, lakini vile vile tujitathmini ndani ya nafsi zetu, tumefanya kitu gani kinachomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tumefanya mazuri, basi mazuri yale tusiyaache, tuendeleze zaidi, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala pende akatulipe malipo yaliyokuwa mazuri kesho mbele ya haki. Na vile vile kama tulikuwa tunafanya maasi, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ikiwa mimi, ikiwa wewe unanisikiliza msikitini au ikiwa wewe unayepita njiani, basi tuyaacheni maasi, tuelekeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakuna mwisho mzuri kwa yule ambaye anayefanya maasi. Jitahidini sana kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye kustahili kuabudiwa, na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kustahili kuomba. Humu siku zote ndani ya msikiti tunasema ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim au iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunayekuomba msaada na wewe tu ndiye yani wewe tu iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe ndiye tunayekuomba msaada. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie katika ulezi wetu tulionao. Tuna mtihani mkubwa ndani ya ulezi. Ulezi jamani, tuna mtihani mkubwa mitaani.
Unakutia watoto leo, watoto wadogo wanamiliki simu, wewe mtu mzima huimiliki simu, na ukajiuliza hujui kitu gani anafanya ndani ya simu ile. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujitahidini sana kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika ulezi wetu tunaolea mitaani, si hivyo tutakuwa katika mtihani mkubwa hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, usisahau ndani ya mwezi huu mtukufu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakuta Mayahudi wakifunga ndani ya mwezi ya siku 9, lakini Mtume Muhammad akasema sisi tuna haki zaidi, lakini sisi tutafautike wale Mayahudi na sisi. Akatwambia kwamba tufunge ndani ya siku ya 9 na ndani ya siku ya 10. Na kuna baadhi ya riwaya zinasema ikiwa hukuwahi kufunga ndani ya mwezi 9 utafunga kuanzia mwezi 10 na mwezi 11. Lakini riwaya hii kwamba haina nguvu. Inayo nguvu ni ile ambayo kwamba tunayoambiwa siku ya mwezi 9 na mwezi 10. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tusiache fursa kama hii ya kufunga ndani ya siku kama hizi ili tupate ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatujui katika mema yepi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatakabali au anayakubali. Hatujui katika wema gani tunaofanya Mwenyezi Mungu anakubali. Inawezekana una swali, lakini swala hii Allah hajakwambia swala yako hii umeswali miaka 50 lakini hakuna hata hii moja uliofuzu. Lakini keje kwa katika ile kufunga yako Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuchukulia kwamba hii funga yako wewe ndio itakayokusababisha kwenda wapi? Janna. Usishangae hayo. Inawezekana una swali hujui unapotia, hujui sharti za udhu ziko vipi, hujui sharti za swala ziko vipi. Sasa tusishangae kusema kwamba umeswali miaka 50 ukaambiwa bado huna hata ile swala hii moja. Tunaambiwa tusidharau jema, hata kama litakuwa lina ukubwa tende tu, basi lile ubora ule watende wema ule usimdharau. Allah Subhanahu wa Ta'ala, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, anatuambia kwamba ukifanya wema hata kama mfano wa chembe ya dhara, basi wema huo utauona. Na vile vile ukifanya shari hata kama mfano wa chembe ya dhara, vile vile vipi utauona uovu ule. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, usidharau kufanya wema hata kama tutaona mdogo, kuondosha ule mwiba ndani ya njia, basi wewe hicho kitu ni kubwa, kitu kikubwa sana. Sio ukadharau, mwiba huu kwani ndio utamchoma nani? Wewe kuna kiatu lakini kuna mwenzako hana kiatu. Ondosha mwiba ule, utapata fungu lako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin karim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani.